E bwana, kuna habari nyeti ambayo imetufikia kwa sasa na sisi tukaona sio mbaya kuweza kushare na wewe hiki ambacho kimetufikia. E bwana, sakata zima la Diamond Platnumz kuhusiana na mzazi wake MZEE ABDUL limeendelea kuwa sakata kubwa sana mtandaoni na watu wameendelea kulijaji na kulifuatilia kwa kina zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Hii ni habari ya kusikitisha kidogo, ni kuhusu MZEE ABDUL ambako alifanya interview moja hiyo, na interview hiyo bwana MZEE ABDUL aliweza kuongea kwa huzuni sana na kusikitishwa na kile ambacho kilicho trending katika mtandao wa kijamii kuhusiana na Bi Sandra kuweza kukiri kwamba MZEE ABDUL Diamond Platnumz sio mwanae wa kumzaa isipokuwa alimlelea tu. Lakini MZEE ABDUL mwenyewe baada ya kuhojiwa akaulizwa kwamba habari hii kwamba ameweza kuipata na akakiri kwamba ni kweli ameweza kuipata na ameisikia, lakini anachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mzee huyu anashukuru Mungu ni kwamba amekiri mzazi mwenyewe kwamba huyu si mtoto wake. Lakini pia MZEE ABDUL kwamba amesema kwa hisani yake kwamba yeye ndiyo ambaye ameweza kumkumbatia Diamond Platnumz tokea ni kadogo, amekalea mwenyewe na ameweza kutueleza kwamba Diamond Platnumz amezaliwa Amana Hospital, na huko Amana Hospital ndipo ambako yeye alizaliwa na MZEE ABDUL ndo alimbeba, aliweza kuhangaika naye na jua kali kuweza kupigwa, lakini ili kuhakikisha mtu mzima Diamond Platnumz anapata mavazi, chakula na vitu vingine kama hivyo. Na MZEE ABDUL amekiri kwa kusema kwamba yeye ndio mchango mkubwa wa kuweza kumsomesha Diamond Platnumz kwa pale ambako uwezo wake ama nguvu yake ilipofikia, isipokuwa mpaka wanakuja kugombana na mke wake, ni kumzungumzia Bi Sandra, alikuwa yuko mikononi mwake. Na MZEE ABDUL bwana ameweza kusema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea mtandaoni sio mbaya, na amekishukuru kwa kuweza kutrending na hivi na watu wengi kuweza kuzungumza kwamba yeye si baba halisi wa Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho kinampelekea mpaka mzee huyu kuweza kushukuru ni kwamba mzee anasema kwamba tokea ameachana na mama yake Diamond Bi Sandra hakuweza kupata msaada wowote kutoka kwa Diamond Platnumz wala kwa Bi Sandra mwenyewe. Ndio maana mara kwa mara tulikuwa tukimuona mzee huyu akiweza kuomba msaada kwa watu wengine binafsi na sio watoto wake, na ameweza kuhangaika na misaada hiyo, ameweza kula cha kwake mwenyewe ambacho anakitafuta, kile ambacho anakihangaikia kukiuza na faida ambayo anapata mzee mwenyewe ndio alikuwa ameweza kutumia mwenyewe mpaka afya yake kuweza kufika hapo. Na tumeona habari nyingi mtandaoni zikijiri kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amepatana na baba yake mpaka kumfanyia baba yake vitu vingine vingi. Mzee amekiri kwamba zile zilikuwa ni promo na si kweli kwamba Diamond Platnumz ameweza kumfanyia baba yake hivyo vyote ambavyo tumeviona katika mtandaoni. Bwana, haya ni masuala kidogo ambayo yanasikitisha, na kama mzazi ukisikia habari hizi unaweza ukafikiria mbali kidogo, unaweza ukawaza kwamba mimi mwenyewe sasa hivi nina watoto, je, watoto wangu nilionao baadaye wanaweza wakafikia wakati na wakawa na uwezo wakajiweza, alafu ilikatokea hili ni nini, namna gani, ama ni kipi ambacho kinaweza kikaja kikatokea hapo baadaye. Ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumkana baba yake kwa 100% na ameweza kusema kwamba sio mzazi wake, lakini sababu kubwa zaidi inayopelekea hivi ni kwamba Bi Sandra mwenyewe ndio amehusika na kuweza kuposti ama vitu mbalimbali vinavyomhusu MZEE ABDUL. Mwisho akaweza kutupostia picha ya kijana wa zamani kwa sasa ambaye angelikuwa hai, angelikuwa na umri wa miaka kama sio 60 70 hivi, ni mzee kidogo ambaye kwa sasa angelikuwepo angekuwa na umri wa miaka kama hiyo, na kusema kwamba yule ndio alikuwa baba yake halisi na Diamond Platnumz na si MZEE ABDUL ambaye tunamfahamu. Lakini pia kuna habari za nyeti sana za ndani ya familia ambazo MZEE ABDUL kwa uchungu zaidi ameweza kuzizungumza. Inavyosemekana bwana, mimi nanukuu kile ambacho MZEE ABDUL ameweza kusema baada ya kuhojiwa. Alisema kwamba wakati yeye anakutana kimahusiano na mama yake Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra, waliweza kudate wakiwa na wanatumia zana. Nikiwa nazungumzia zana nafikiri wengi mnanielewa. Alikuwa anamaanisha kwamba walikuwa wakikutana katika mahusiano yao walikuwa wakitumia kondomu, lakini siku ya mwisho ambako wanakutana inasemekana kwamba kondomu hile bwana ilipasuka, na baada ya kupasuka liwalo likawa, na siku mbili tatu mama Diamond Platnumz akaanza kujisikia ovyo ovyo, design fulani kama anajisikia vibaya, kutapika kwingi, na aliweza kumwambia MZEE ABDUL kwamba sijielewi kwa sasa hivi, hali yangu naona kama ni mjamzito. Na bahati nzuri au mbaya kwenda kupimwa akagundulika kweli Bi Sandra ni mjamzito, na alimwambia MZEE ABDUL kwamba mimi ni mjamzito na mtoto, na hatima yake siku zikaenda akazaliwa Diamond Platnumz Amana Hospital, ambako ndipo MZEE Abdul amekiri kwamba alipozaliwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini ikumbukwe kwamba mtu mzima Diamond Platnumz naye pia aliwahi kuhojiwaga kuhusiana na kuzaliwa kwake, akasema kwamba yeye mwenyewe pia alizaliwa Amana Hospital ambako ndipo ambako alipozaliwa, na mzee Abdul naye amesema kwamba Diamond Platnumz amezaliwa huko huko. Kwa hiyo huenda ikawa kile ambacho anazungumza mzee Abdul kikawa kina ukweli ndani yake, na yeye ndio alipambana na Diamond Platnumz kuanzia mtoto mpaka hapa alipofikia, ambako walivyokuja kuachana ndo mambo mengi akaja akatokea vurugu mae, mtoto akaamua kuondoka na mama yake. Mtu mzima Diamond Platnumz akaamua kulelewa na Bi Sandra tokea hapo mpaka ambako sasa hivi tunamjua mtu mzima Diamond Platnumz. Habari hizi bwana kiukweli zinauma, na we mwenyewe ukizifikiria kiundani unaweza ukakata tamaa na design fulani na watoto wako ambao uko nao. Mzee huyu Abduli bwana amekutana na mitihani kadha wa kadha, amekutana na mitihani kibao kuhusiana na familia yake hii, mtu mzima Diamond Platnumz kuto kumpatia msaada, na mzee huyu ameumwa mara kwa mara, ugonjwa wake ambao alitakiwa matibabu yake asiyapate hapa Tanzania, ni nje ya Tanzania, lakini pesa zimekuwa ni mtihani. Mzee pia ameweza kugundulika akifanya mambo mengi mabaya ambayo alikuwa akiweza kuuza chipsi, lakini pia alikuwa akiweza kuuza viatu sehemu mbalimbali, kuomba misaada ili mradi kuweza kuikava afya yake. Lakini watu wa upande wa pili nao hawakuweza kukaa mbali, wakaweza kuchukua chansi hii kama kuweza kumhukumu mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinatokea. Lakini all to the all kwamba tunaomba Mungu kwamba mzee yuko hai na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa anaendelea kukaa kimya ili mradi kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa sasa hivi. Ni kwamba mzee Abduli amekiri kwa kusema Diamond Platnumz kwa sasa hivi sio mwanae sasa, ambako baada ya mama yake kukiri kwamba si mtoto wake, naye amekiri kwa kusema anashukuru Mungu na kwamba amekiri kwamba yeye si mtoto si baba yake na Diamond Platnumz. Na kuanzia sasa mtu mzima Diamond Platnumz akithubutu kutumia jina la Abduli, ina maana mzee anafuata sheria iweze kumhukumu mtu mzima Diamond Platnumz kama ameamua kunizalilisha ama ameamua kuweza kuweka mambo ya kifamilia zaidi kiundani, mwisho wa siku ameamua kuyaacha hadharani kila mtu ambaye anayasikia. Naye mzee Abduli ameamua kuweka mbaya zaidi kwa kusema kwamba akisikia mtu mzima Diamond Platnumz anakiri kwa kusema kwamba yeye ni Diamond Platnumz, nani anaitwa Nasibu Abduli, basi mzee anaweza kumchukulia sheria, sheria ifuate mkondo kwa ajili ya kutumia jina lake. Ina maana kwa sasa hivi Diamond Platnumz anatakiwa atumie jina la Nasibu Nyange ambaye familia yake inasemekana kwamba ni Nyange. Lakini kuna kile ambacho alizungumza kuhusiana na Queen Darleen kwa kusema kwamba vipi mahusiano yake yeye mzee na Queen Darleen. Akasema kwamba Queen Darleen yuko karibu sana na baba yake na mara kwa mara huwa anakwenda kukutana na baba yake na kubadilishana mawazo mawili matatu. Lakini kwa sasa hivi baada ya mzee kukataa kwamba Diamond Platnumz sio baba yake, ina maana Queen Darleen amebaki kuwa mfanyakazi wa Diamond Platnumz na si kaka kama ambavyo tulivyokuwa tunafahamu. Bwana msikilizaji, ni kitu ambacho kinauma na ni swala ambalo ukilivuta katika hisia zaidi unaweza ukaona kwamba jinsi gani linauma. Mzee jinsi alivyoparangana kama ambavyo anatuambia kutoka Amana Hospital mpaka Diamond Platnumz anaitwa Diamond. Unapokuwa mtoto kuna mambo mengi huwa yanatokea, maradhi na mambo mengine kadha wa kadha ya kuweza kuumiza kichwa. Wale wazazi tunafahamu, lakini mwisho wa siku mtoto amekuja kufikia wakati huu tunaona kwamba anaamua kuleta vitu tofauti kidogo katika jamii inayotuzunguka. Lakini masuala haya bwana ya kumwanza mtu mzima Diamond Platnumz tumeona alivuka kwa watu wengine kadha wa kadha, watu maarufu. Hatima yake safari hii imeweza kumkuta mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini figisu la Diamond na baba yake alikuanza jana wala juzi wala leo, ni kwamba lilianzia hapo awali. Lakini tunachojiuliza sisi ni kwamba je, kipindi kile ambacho yanazuka mambo haya mpaka kufikia wakati kukutana na mama yake Diamond Platnumz kuweza kuposti vitu vya kumkana mzee Abduli, ilikuwaje mpaka akashindwa kuweza kumpa ukweli Diamond Platnumz ama kuweza kutupa ukweli sisi wafuatiliaji ama mashabiki wale wa Diamond Platnumz kuhusiana na familia hii ama kuhusiana na baba yake huyu mzee Abduli kutokuwa na uhalisia halisi wa mtoto huyu. Je, ukweli uko wapi kuhusiana na familia hii ya Nasibu ama kuhusiana na familia hii ya mzee Abduli na Diamond Platnumz? Je, ni nani mzazi halisi wa Diamond Platnumz, kwamba huenda ikawa ile picha ambayo tumepostiwa yule ndiyo baba yake halisi wa Diamond Platnumz ama MZEE ABDUL ni babake halisi na Diamond Platnumz. Ukweli bado hatujaujua. Ina maana tunachotakiwa mimi na wewe ni kuwa makini katika chaneli yako hii ya Msafi Media kwamba tunaendelea kuna sisi kuutafuta ukweli na tunaendelea kumtafuta mtu mzima Diamond Platnumz kumuhoji ili mradi tuweze kupata mawili matatu na kuhakikishia kwamba lazima tupate mawili matatu kutoka kwa msanii wetu nguli huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz, atueleze ukweli kuhusiana na hiki ambacho kina trending katika mitandao ya kijamii. Maana sio yeye tu na mashabiki wengi kimewashtusha kupitia kwamba kero ambazo alikutana nazo MZEE ABDUL pamoja na kutukanwa na majibizano ya hapa na pale katika mtandao wa kijamii. Mwisho mzee anaonekana kudhalilika na watu, posti mbalimbali katika ukurasa wa Instagram za kumhusu mzee kuhusu kutukanwa na mambo mengine mengi. Alafu mwisho wa siku tutakuja kusikia kwamba mzee Abduli si mzazi halisi wa Diamond Platnumz. Hivi unahisi kwamba ingelikuwa wewe ndo MZEE ABDUL alafu kero zilizokutana nazo, mitihani, mapambano kibao kuhusiana na kumlea Diamond Platnumz tokea anatoka Amana Hospital mpaka hapa alipofikia, kufikia wakati mpaka MZEE ABDUL kuweza kutoa yale ambayo yaliyokuwepo ndani. Maana swala ambalo limetustua ni kumuona MZEE ABDUL kuweza kutoa yale ambayo yalikuwepo ndani tokea anakutana na Bi Sandra mpaka kuweza kukutana katika mahusiano yao kutumia zana mpaka zana inatoboka. Ni mambo ambayo mimi na wewe tulikuwa hatuyajui. Pengine tunaweza tukasema mtu mzima Diamond Platnumz amekuja kwa bahati mbaya, ndio maana msanii huyu Mwenyezi Mungu akampa nafasi ya peke yake na kuwa mkubwa zaidi katika dunia hii ya leo ambayo tumeiona. Je, unadhani kama wewe ingekuwa ni MZEE ABDUL ni hatua gani ungeichukua baada ya hili kutokea na habari hii nyingine hizi kibao zinazoweza kutrending? Hatua gani ungechukua kuhusiana na Diamond Platnumz ama na Bi Sandra? Je, unahisi kwamba ungeenda kushtaki kwa hiki ambacho kinafanyika? Maana sheria inamlinda MZEE ABDUL kuhusiana na kudhalilika, sheria inamlinda kwamba amezalilika kwa kiasi kikubwa. Je, unahisi kwamba akifanya hivyo kwake itakuwa ni sawa ama unahisi nini MZEE ABDUL afanye? Unaweza kumpa ushauri ama unaweza kumpa mawazo jinsi ya kuweza kufanya. Usisahau kushusha comment yako hapo chini ili kuweza kupata kile ambacho MZEE ABDUL anachotakiwa kufanya. Lakini pia comment yako inaweza katufanya na sisi tukagundua kwamba ni kipi wewe unachokiwaza kama shabiki wa Msafi Media. Usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kubonyeza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Pia nakukumbusha uendelee kutembelea chaneli ya Msafi Media kwa sababu tunamtafuta Diamond Platnumz aweze kutupa ukweli wa hili ambalo lime trending kwa sasa. Asanteni.